Wilayani Kakonko, ambapo kama Mheshimiwa Mwenyekiti ambavyo amezungumza ni sehemu ya maingilio unapoingia mkoa wa Kigoma. Lakini kwa nafasi hii tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kukuteua wewe ambaye ni jembe, tuna hakika utafanya kazi. Wananchi, naomba tumpigie makofi. Sisi hatuna hofu, lakini tutaendelea kukuunga mkono ili yale majukumu ambayo Chama cha Mapinduzi kinahitaji uyafanye kama mwenezi uyaweze kuyafikia, na sisi kama wananchi tuweze kufaidi kupitia Chama cha Mapinduzi, chama tawala. CCM oye! Wilaya ya Kakonko ni kati ya wilaya ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea miradi mingi kwenye afya, kwenye elimu, kwenye maji. Tuna stendi kubwa ya kisasa, lakini vile vile kwenye upande wa shule ametujengea shule za sekondari mpya 6. Kama haitoshi ametujengea shule za msingi mpya 16. Lakini tumepata zaidi ya bilioni 4 na milioni 800 kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Tumpige makofi Mheshimiwa Rais. Sisi wananchi wa wilaya Kakonko tunatamani kuendelea, na wananchi wa wilaya Kakonko ni wachapakazi. Lakini kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya amezungumza, shida yetu kubwa sasa baada ya maeneo mengine kufaidishwa na kuhudumiwa ni barabara ya lami kutoka hapa Kakonko kupitia kata za Gwarama na Muhange kwenda mpaka wa Muhange ambaye itatura kuja Gitega. Tukifanikishwa hilo, sisi wananchi wa wilaya Kakonko nina hakika tutapiga hatua kubwa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti vile vile amezungumza suala la barabara za hapa mjini Kakonko. Mji wa Kakonko ni kati ya miji inayokuwa katika mkoa wetu. Lakini wakati huo Mheshimiwa Magufuli hayahidi kilomita 3 za lami katika mji wa Kakonko. Tumeshajengewa kilomita 0.63 na ushei. Tunaomba sana Mheshimiwa Makonda utufikishie kwa Mheshimiwa Rais ili hizo kilomita 2 na kidogo zilizobaki zikijengwa katika mji wetu wa Kakonko, nina hakika Kakonko tutasonga mbele na huduma zitaongezeka katika mji wetu. Shukuru sana kwa nafasi, naomba ratiba iweze kuendelea. Asante sana.
Mgeni wetu ahutubie wananchi hawa walioko mbele.
Kakonko oye! Ongee na wananchi walio mbele yako hadhara hii na kusubiri kwa hamu kusikiliza neno lako. Karibu.
Kakonko oye! Kigoma hodi. Mheshimiwa mwenyekiti wetu na viongozi wote wa kamati ya siasa mkoa, ya wilaya, waheshimiwa sana wananchi, nimefarijika sana kuona habari za asubuhi na wazee wetu wa Kakonko, na washukuru kwa heshima ya wetu, mshikamano wetu ndio nguzo kuu za kuleta maendeleo. Sambamba na hilo, anaomba muendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa kuwa ni chama imara, chama kinachokubali kukosolewa na kujikosoa, lakini pia ni chama kinachobadilika kutokana na mahitaji ya mazingira na nyakati zinazokuwepo. Jambo langu la pili, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya amesema, Mheshimiwa mbunge wetu amesema, kwanza tunashukuru chama kuendelea kuleta maendeleo. Tumepewa idadi ya shule zilizotajwa hapa zilizojengwa chini ya utawala wa Daktari Samia, lakini pia tumeambiwa kwenye huduma ya afya, ujenzi wa miundombinu, lakini tumeambiwa habari ya stendi na mambo mengi ambayo yamefanywa. Kwa kuwa haya yote mnayajua na kwa kuwa nyinyi ndio sehemu ya sababu ya matokeo hayo, tuseme tu inatosha kwamba chama kiendelee kushika hatamu kwa kufanya kazi njema ya kuwaletea maendeleo wananchi. Sambamba na hilo, nafahamu miundombinu ya elimu imejengwa, Lakini Kakonko kuna upungufu wa walimu. Upungufu wa walimu unaleta changamoto kwa watoto wetu kupata elimu bora. Lakini la pili, nafahamu miundombinu ya afya imewekwa, ila kuna changamoto ya upatikanaji wa huduma hasa kwa wazee. Lakini la tatu, ninafahamu ya kwamba maji ni sehemu ya changamoto na sehemu zingine anaenda kwa upendeleo, na baadhi ya wananchi hawapati maji mpaka wiki nzima. Lakini sambamba na hilo, nafahamu kuna ahadi ya barabara za ndani ya mji wa Kakonko, lakini pia zinazounganisha wilaya yetu na wilaya nyingine. Sasa bila kupoteza muda, ningetamani tu kumsikia afisa elimu wa mkoa, kwa nini Kakonko tuna upungufu wa walimu? Yuko wapi afisa elimu? Yuko wapi? Atuambie kwa nini tuna upungufu wa walimu na mpango walionao wa kuhakikisha walimu wanabaki, sio wanapangiwa kuja alafu baada ya siku mbili wanafanya nini? Kwani sisi sio watu huku Kakonko? Yeye yuko wapi? Hayupo. Mkurugenzi, hebu msogezee microphone, tuambie upungufu wa walimu mna utatuaje?
Ndio Mheshimiwa Mwenezi, kweli katika halmashauri ya wilaya ya Kakonko tuna upungufu mkubwa wa walimu, zaidi ya walimu 200 kama na 30 tunawahitaji. Kwa utaratibu wetu sisi tumeweka kwenye budget, hata mwaka jana tuweka kwenye budget, lakini tunaishukuru serikali mwaka jana mwezi wa 9 na wa 8 tuletea walimu zaidi ya 100 wakapunguza hiyo upungufu. Walau sasa upungufu umebakia, sio ni mkubwa bado, lakini walau tumeenda vizuri. Kwa mwaka huu wa fedha pia tumeweka nafasi za walimu hao 230. Kwa hiyo tunategemea bajeti inayokuja huenda tukapatia walimu wengine zaidi. Lakini pia tumeona TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ameahidi kwa ajili walimu wengine zaidi. Kwa hiyo tunategemea kupitia ajira hizo huenda na sisi pia hiyo upungufu tukaendelea kuupunguza. Lakini kama halmashauri tumeendelea kuwa na mipango mbalimbali ya kuwamotivate watumishi mbali na walimu na watumishi wengine sekta afya na sekta nyingine, ili wakifika wasiwaze kutoka kurudi kwenye maeneo mengine ya mjini, wabaki hapa waweze kutufundisha watoto wetu vizuri. Asante sana.
Asante. Kwa hiyo wananchi, matumaini yapo, hatua zimeanza kuchukuliwa na mkurugenzi katueleza, na imani litaendelea kushughulikiwa kadri ya bajeti inavyoruhusu. Lakini pia muhimu zaidi ulilosema, mazingira wezeshi, ili mwalimu akija aone fahari ya kubaki, wakiwemo na watu wa afya. La pili, mtu wa maji. Mtu wa maji yuko wapi? Hawapo hapa. Okay, sogea kule ukapata microphone.
Ndugu mwenezi, hili swala la mgao wa maji ni kweli lipo na tumeshalitambua, lakini hii yote ni kutokana na kukatika kwa umeme kipindi cha mvua. Ndio swala la kwanza ambalo linavuruga mgao wa umeme, mgao wa maji, kwa sababu kisima tunachokitumia sasa hivi ni kimoja ambacho kinategemea vijiji 13. Kwa hiyo ukikatika umeme huwa unasababisha 28 mwezi huu tunataraji kisima cha pili ndio tupo kwenye majaribio ambacho kinaleta maji kitaongezea ule upungufu, ambapo ina maana vikishakuwa visima viwili itasaidia kwamba hata umeme ukikatika haitaathiri mgao kama ilivyo sasa.
Mvurugo wa ule mgao ambao ulikuwepo, lakini kufikia tarehe
Kwa hiyo ndugu katibu, Na hili swala limeongezeka hasa kipindi hichi cha mvua, ambapo kwa sababu kule tunatumia miundombinu ya umeme, kuna umeme jua na umeme wa kawaida. Kwa hiyo ndio maana unaona hiyo critical imetokea, lakini mipango yote tumeshaiweka vizuri. Ifikapo mwezi wa pili mwishoni mwaka huu tutakuwa tumelikamilisha. Naomba kuwasilisha.
Haya, Wanakakonko mnalizika na majibu ya maji? Eh? Haya, wanaoridhika wanyoshe mikono juu. Wale ambao hawaliziki na majibu ya maji, Kakonko ye. Wananchi hawajalizika, hebu jibu tena mpaka walizike.
Ndio. Ndugu katibu, ni kweli changamoto tulishaiangalia kwamba ipo.
Na wao kilio chao, kuna mahala wanakaa wiki nzima wapati maji, kuna sehemu zingine wao wanapata maji. Inawezekana wao wanaonyosha mikono hao ndio wanaopendelewa, wanapata maji peke yao.
Sawa.
Wananchi wa kawaida ndio hawapati kabisa maji.
Ni kweli. Na swala jingine mkuu ambalo lilikuwa linaleta changamoto ni kwa sababu kulikuwa bado tunasimamiwa na chombo cha watumia maji. Lakini ishu kubwa ambayo tuliona itakuwa ni mwarobaini, kuna na njia ambayo tumeshaianzisha ambayo Mheshimiwa Waziri wa Maji alivyokuja kuzindua mradi wa Chilambo mwaka jana mwezi wa 7, alituahidi atatupatia mamlaka ya maji ili tuwe tunasimamiwa na mamlaka ya maji kuongeza nguvu ya ufanisi ya wataalamu tulionao.
Mmefikia wapi sasa?
Hatua iliyofikiwa mpaka sasa hivi wameniambia kwamba imeshapelekwa kwa mkurugenzi mkuu ambaye ni mkurugenzi wa Wizara ya Maji kwa ajili ya kupewa final ili tuweze kujua boundary.
Tangu mwezi wa 7.
Walikuja mwezi wa 12 ndio walivyokuja, na sasa hivi mpaka chombo wameenda mkoani kwa ajili ya mafunzo ya bili kwamba zianze kutumika, hatua ambazo zimeshaanza kwamba zianze kutumika kwa njia ya electronic.
Lini hicho chombo kinaanza kufanya kazi?
Kinaanza kufanya kazi. Hilo jibu nataraji kabla ya mwezi wa pili mwaka huu kwa sababu
Auliza sasa hivi. Wewe watafute wakubwa zako, uliza sasa hivi. Si hao wananchi wote wanataka tujue jibu.
Ndio.
Maji tunayapataje? Chombo kinaanza lini kufanya kazi?
Ndio.
Na niwaombe watu, mkija kwenye mikutano kama hii, msije na hadithi.
Sawa. Sawa sawa.
Hao wananchi wameamka asubuhi kusio kuja kusimuliwa hadithi. Kama hadithi wangesimuliwa nyumbani, wanao mababu zao na mabibi wa kuwasimulia hadithi.
Ndio.
Au kuna changamoto kwenye huduma, hasa wazee.
Mheshimiwa Mwenezi, kama mkoa tunasimamia sera ile ambayo inasema huduma bure kwa wazee, na kuna madirisha maalum ya wazee na vitambulisho kwa ajili ya wazee. Labda kwa hapa Kakonko kama kuna changamoto, DMO yupo na nimeichukua kwa ajili ya kuifanyia kazi kama mkoa.
Mimi ni mgeni, nimekuja leo asubuhi, hata chai ya Kakonko sijanywa. Najua hiyo changamoto. Nyinyi mko hapa hapa, mnaichukua kuipeleka wapi?
Kuendelea kulifanyia kazi kwa kuhakikisha vituo vyote vinatoa huduma.
Mambo ya kuchukua chukua hapa tunachukua hayapo.
Sawa.
Tumechelewa mno jamani, eti kila siku wanachukua wanapeleka wapi? Ukija hapa majibu. Mimi nimekuja leo, ninajua leo hata risasi sijamaliza. Najua wazee wa Kakonko wanapata shida. Nyinyi mlioko hapa hamjui, mnaichukua mnapeleka wapi? Na sisi tuwachukue na nyinyi sasa. Tunataka majibu hapa. Ongea na DMO wako tupatie majibu, kwa nini wazee wanapata tabu
Sawa.
sasa hivi? Sio sawa. Mtafute hapo utupe majibu. Mtu wa TARURA na TANROADS wako wapi? Barabara. Kakonko oye! Dr. Samia oye! Tunataka nini? Majibu, sio habari za kuchukua hapa. Wa barabara yuko wapi? Swali la mbunge, kuna kilomita 2 zinajengwa lini? Na barabara zetu za hapa za kuunganisha wilaya yetu na wilaya zingine ziko kwenye mpango, hazipo? Watu wa barabara hampo? Sogea pale.
Mnajua kwa nini huwa tunauliza maswali hawa? Hawa ndio wanaokula mshahara. Hawa ndio wanaokula kodi yenu vizuri kabisa. Kwa mimi nawahoji kwa niaba, kwa sababu sisi 2025 tutaomba kura kwenu. Mkishatuchagua tunawapa wao nafasi kuongoza nini? Serikali na kwenye idara mbalimbali. Sasa tusipowauliza ni sawa na mtu mwenye duka asiyefuatilia hesabu za duka lake. Kuna siku utakuta umeshafilisika kumbe haujui. Mzee, majibu ya barabara.
Asante mheshimiwa. Mimi ni meneja wa TARURA mkoa, naitwa Engineer Goodluck Kimbanga. Katika maswali ya barabara tunahusika na barabara za mjini za lami ambazo Rais alitoa ahadi. Toka ilivyotolewa ahadi, awamu ya kwanza tulijenga kilomita 0.6, awamu ya pili kwa bajeti ya 22/23 tumejenga kilomita 1.2 kwenda hospitali ya wilaya, na kwa bajeti ya mwaka huu mkandarasi yupo site ndio ameanza anajenga mita 0.8. Kwa hiyo jumla yote
Kwa hiyo mna kilomita 2.6 mmejenga za kwenda hospitali.
kwa mkandarasi yuko saizi kujenga 0.6 zilizokamilika kilomita 1.8.
Umesema mlianza na kilomita 0.65 kwa awamu ya kwanza 2021.
0.6 ndio ya kwanza, ndio
Awamu ya pili umetuambia kilomita 2 point ngapi?
1.2.
Umepunguza.
Ukijumlisha inakuja 1.8.
Haya, 1.2 ya kwenda wapi?
Ndio hospitali ya wilaya
Hospitalini. Wananchi wanajua ipo.
ipo inajuri, ipo na sasa kwa bajeti ya mwaka huu mkandarasi site.
Haya, naomba microphone nyingine hapa. Hapa hapa tunamalizana. Weka hapo hapo. Sababu barabara haiwezi kujengwa ikapotea kama chakula kimepotea tumboni. Si lazima ionekane. Mpeni microphone hapa kakaangu. Au mwenyekiti wetu wa wilaya. Jamani, kama nawachosha mniambie. Basi sogea pale mwenyekiti tusichelewe.
Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi, barabara kilomita 1.5 aliyojenga tulipewa na waziri wa TAMISEMI kwa ajili ya kwenda hospitali ya wilaya. Ziko kilomita 3 alizoahidi marehemu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa ziko kilomita 4.5 kama sinakuwa sijasahau hivyo.
Haya, wewe umechukua za TAMISEMI zinazomhusu Waziri Mchengerwa umeziunganisha na za Magufuli.
Mheshimiwa, sisi kama TARURA tuna vyanzo vya fedha tulizopewa na Mheshimiwa Rais ambao tuna ndio
Sisi hatujauliza vyanzo. Usituchanganye hapa. Tuli kwenye barabara.
nacho
Hizo mlizojenga ni ahadi ya rais au ni ahadi ya waziri?
ni ahadi ya Rais.
Kwa rais alimwelekeza waziri kujenga.
Ndio Rais akishatoa ahadi, watekelezaji ni sisi TARURA kwa bajeti yetu ndio tunatekeleza hizo barabara.
Ni hivi.
Ndio.
Kilichofanya jengo kilomita 1.2 na waziri wa TAMISEMI ilikuwa nini? Kwa hiyo mwenyekiti haelewi, wewe ndio unaelewa.
Mheshimiwa, ninachomaanisha sisi tunavyopewa ahadi tunaziteketeza.
Kwa nini wewe na mwenyekiti hamjaelewana kwamba hizi ni za TAMISEMI za rais?
Barabara ahadi inavyotolewa kilomita 3 haijataja ni barabara gani, ni barabara za mjini hapa. Sisi TARURA ndo tunachagua barabara za kuzitengeneza kutimiza kilomita 3. Haijasema barabara moja mbili.
Mnachagua mkishirikiana nani? Maana hao viongozi hawajui.
Na bajeti zetu zinapita kwa madiwani na zinapitishwa, ni bajeti shirikishi ya TARURA. Kwa hiyo ni vipaumbele kuanzia mbunge, madiwani.
Unajua kwenye kikao hicho lazima mwenyekiti wa wilaya awepo, unajua?
Ndio. Ndio.
Usisahau mimi nimekuwa mkuu wa wilaya. Na usahau nimekuwa mkuu wa mkoa.
Ni kweli mheshimiwa.
Najua taratibu.
Ndio. Na bajeti yetu ni shirikishi kuanzia mbunge, mkuu wa wilaya mpaka baraza la madiwani. Bajeti ya TARURA tunashirikiana, tunaibua miradi hiyo.
Haya. Mbunge nenda pale. Katutolee kitendawili ni za nani hizo kilomita?
Mheshimiwa Mwenezi, Yako maeneo mawili. Moja ni ahadi ya Magufuli kilomita 3. Hizo ziko peke yake na nilishaziwasilisha wizarani na bungeni nimeshauliza maswali kadhaa kuhusiana na mradi huo. Lakini zipo fedha ambazo zimetoka TAMISEMI. Tena muda mwingi wanasema zinaingizwa kama kwenye mfuko wa wabunge. Ndio hii kilomita 1.2 iliyojengwa kwenda Itumbiko. Kwa hiyo iko tofauti na ahadi ya Magufuli rais. Kwa hiyo Magufuli aliahidi hizo kilomita 3, bado tunazihitaji. Hizi zilizojengwa kwenda kule hospitali ya wilaya ni fedha nyingine kabisa, zilikuja ni maeneo mawili tofauti. Asante, nawasilisha.
Haya, wewe TARURA, nani sasa mkweli kati yako wewe na mbunge na mwenyekiti wa wilaya? Wewe ndio tuambie sasa kwamba huyu ndo anasema ukweli au mimi ndo nasema ukweli?
Mheshimiwa, kwa kifupi sisi TARURA tunatekeleza miradi kwa kutumia hela ya serikali inayokuja.
Swali letu umeelewa?
Ndio.
Lakini hapa sisi wananchi tunataka kujua mkweli ni nani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwamba barabara ile ilitolewa ahadi, lakini la pili mbunge amesema alishawasilisha na hizo zingine zinakuja kwa utaratibu. Kwa mfano, nikuulize mfano tu. Kwa mfano, rais asingeahidi kujenga barabara, maanake nyinyi mngejenga msingejenga?
Tungeendelea kujenga mheshimiwa.
Haya, tufanye hivi sasa, hakuna ahadi ya rais. Hiyo barabara ni ya nani inayojengwa?
Ni barabara zote za wananchi.
Hakuna ahadi ya rais. Hiyo inayojengwa ni ya nani?
Ni za wananchi kwa fedha ya serikali ambayo inatoka serikalini na kuja TARURA.
Namtafutia namna ya kutoka, hataki kutoka.
Ya TARURA.
Yaani namfungulia mlango atoke, lakini hauoni. TARURA oye!
Oye.
Au tutoe paa kabisa ndio utaona kama kuna sehemu ya kutoka. Nimejitahidi kutengenezea mlango unashindwa kutoka. Sikiliza mtumishi.
Ndio.
Ahadi ya rais huwa ni ahadi ya upendeleo,
Ndio.
sio ahadi ya mipango. Yaani kwa mfano, nikiwepo hapa mimi nikatoa ahadi kwa niaba ya chama, haina maana kwamba mipango iliyopo inaachwa. Na hiyo inatokana na mahitaji ya wananchi. Wananchi wakipata nafasi, kiongozi wao akawatembelea, wakamlilia shida, anatoa ahadi maalum kwa eneo hilo. Hawezi kuniambia ahadi ya rais ilivyotolewa nyinyi ndio mkaanza kuipeleka, mnachagua pa kupeleka. Hakuna rais anayetoa ahadi asiyojua inakwenda wapi. Akisema nitawajengea sekondari ya kata fulani, maana yake kuna kilio kwenye kata, ameamua kuwapa nini? Hamwezi kuihamisha sekondari mkapeleka sehemu nyingine. Maana yake kwa mfano kama sasa hivi mna upungufu wa watumishi wa walimu, haiwezekani tukatoa ahadi kwamba jamani tutafuatilia Kakonko mpate walimu, alafu walimu wanapangwa Kigoma wanapelekwa kwenye wilaya zingine. Watapelekwa kwenye eneo ambalo wananchi waliomba. Kwa ahadi za rais, ahadi ya makamu wa rais, ahadi ya waziri mkuu. Ndio maana hata kwenye upande wa uwakilishaji wa bajeti tunasema tunatekeleza bajeti hii ya mwaka 2024/25 kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya viongozi wakuu. Maana yake kuna bajeti na maelekezo. Hata kama alielekeza barabara ijengwe kilomita 3, maana yake inajulikana inatakiwa kujengwa.
Kilomita.
Huwezi kuihamisha tena ukaipeleka kwenye hospitali. Kwa nyinyi hakikisheni mipango ya kwenu, msichanganye na ahadi za viongozi wakubwa.
Asante.
Kwa wewe unadaiwa barabara.
Sawa mheshimiwa.
Mimi nakutengenezea mlango wa kutoka unashindwa, unabaki mle ndani. Shauri yako.
Tutaendelea kushirikiana na mbunge ili tuweze kupata hizo fedha na tutekeleze hiyo ahadi ya rais kama ilivyo.
Aya, ila kuunganisha wilaya na wilaya iko kwa nani? Kwa TANROADS kwa nani?
Tano.
Kuna TANROADS hapa jamani? Tupatie majibu mzee.
Rejea RCC.
Mheshimiwa Mwenezi, wilaya ya Kakonko na wilaya ya Kibondo zimeshaunganishwa kwa kiwango cha lami.
Swali la mbunge ulielewa?
Barabara ya kwenda Mwange Burundi sio ya TANROADS, isipokuwa maombi yao tumeyapokea katika kikao cha bodi.
Ni ya nani?
Hiyo ni barabara ya nani? TARURA. Kutoka hapa Kakonko mpaka Gwarama ni barabara ya TANROADS. Kuanzia pale Gwarama kwenda Mwange ni barabara ya TARURA, na sasa hivi tunaanza kuiwekea lami kidogo kidogo. Tumeanza hapa mita 300 za lami hapa sasa hivi. Kwa hiyo serikali itaendelea kujenga
Ipi sasa, ya TARURA ya TANROADS?
hiyo barabara kutoka hapa Kakonko tulipo mpaka Gwarama ni ya TANROADS na ni ya vumbi ya Regional Roads.
Ambayo ndio umeanza kuiwekea lami.
Ndio umeanza kuwekea lami mita 300 kuanzia hapa Kakonko.
Ina urefu wa kilomita ngapi?
Hiyo ina jumla kilomita 48. Ukifika Gwarama unaenda mpaka kule wanapaita Nyamtukuza.
Haya, chukua 48 toa mita 300, umebakiza kilomita ngapi?
Ni nyingi sana.
Twende kwa hesabu mzee.
Kilomita 48 ukitoa mita 300 unabaki 47,700.
Haya, kama kila mwaka mnajenga kilomita 0.33, maana yake mita 300.
Ndio.
Utachukua miaka mingapi kumaliza hiyo barabara?
Ni mingi.
Mingapi mzee? Tupige hesabu tu.
Mheshimiwa, ni kwamba
Hebu saidieni simu hapo, tupige hesabu tu. Kwamba kama mwaka mmoja tunajenga mita 330 na barabara ina urefu wa kilomita 48, miaka mingapi tutachukua kumaliza hiyo lami?
Mheshimiwa, ni kwamba huko Mwange sio wilaya.
Mzee, tuko kwenye hesabu. Hatujasema wilaya, mkoa, tuko kwenye hesabu.
Ngoja nipige.
Asili vyema tukaelewa, si ndio?
Kwa hiyo yaani gawanye miaka 160. 48,000 nagawanya kwa 0.3. Ni miaka mingi sana, 160. Ndio.
Kakonko oye! Sasa miaka 160 tunajenga kilomita 48 kwa mgao wa mita 330 kwa kila.
Mheshimiwa, ni kwamba barabara hii ya kutoka hapa kwenda huku haina, isipokuwa tunajenga kidogo kidogo kuelekea makao makuu ya halmashauri hapo mbele. Ikifika pale ndio ilikuwa lengo letu la kuitoa hapa Kakonko mpaka makao makuu ya kuingia halmashauri.
Haya, hiyo natumia muda gani?
Kadiri fedha tunavyopata, kama imepata mita 300 mwakani 300.
Twende tu kwenye hesabu tu.
Hapa ni kama miaka mingine minne tutakuwa tumefika pale halmashauri.
Miaka 4.
Miaka mingine minne.
Kakonko oye! Kwa mzee, miaka mingine 4 utakuwa bado TANROADS au umeshastaafu?
Ndio. Mimi nitakuonyesha staff, watabaki wanaendelea wengine.
Tumepigwa.
Dr. Salam.
Niwaombe jambo moja. Kwenye maendeleo, kazi kubwa tulionayo ni uwezo wa ushawishi. Keki inaweza kuwa ndogo, lakini mnaipambania vipi? Kwa wataalamu wetu, mngeomba tu mkamtafuta waziri wenu, mkamshawishi kwamba mzee, na sisi tunataka tujenge heshima tulipokuwepo. Sasa wewe unayestaafu kwamba mzee, na mimi natamani nikistaafu angalau pale Kakonko wana barabara ya lami kwenda kwenye ofisi zao za halmashauri. Lakini kama tujenge miaka 4, kwa hiyo akiwa na mpango wa halmashauri wa kuhama, tutafika kweli? So miaka 4 yanaweza kutokea mambo mengi, lakini mimi naamini waziri wenu ni msikivu. Mkimjengea hoja ana uwezo wa kuweka hata kwenye bajeti. Angalau 2024-25, na huu ni mwezi wa kwanza, ndio maandalizi ya bajeti yanaendelea. Kabla hamjapeleka kwenye serikali kuu, mchakato wenu wa ndani, hiyo barabara iombewe pesa ijengwe kwa lami.
Sawa mzee?
Ndio nimeshapokea.
Namba ya waziri unayo?
Ninayo.
Haya, mpigie simu sasa hivi.
Sinayo. Ashungwa.
Eti jamani, au mnasubiri majibu mengine tena? Tumalizane hapa hapa tu. Haya, wakati mtaalamu wetu wa TANROADS anamtafuta waziri, tuomba majibu yetu, hatujasahau.
Mheshimiwa Mwenezi, kwa mkoa mzima wa Kigoma tuna wazee 69,000. Kati yao 77% wameshapata vitambulisho, na kwa Kakonko tuna wazee 7,000, 6,000 wameshapata vitambulisho, na tunahakikisha huduma za wazee zinatolewa katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya bila malipo.
Kwa mimi ningefahamu kama wazee wangekuwa walalamiki. Kwanza kwa hiyo idadi tu ya 6,000 na 7,000, maana yake wako zaidi ya 85% wana vitambulisho.
Ndio.
Wanacholalamika sio vitambulisho, wanalalamika huduma hawapewi. Madirisha yenu hayafanyi kazi.
Mheshimiwa Mwenezi,
Wakifika wananyanyaswa wazee, ndio malalamiko yao.
Sawa, Mheshimiwa Mwenezi, hilo tumekuwa tukilisimamia kama mkoa na DMO eneo husika kuhakikisha huduma zinatolewa, na tumekuwa tukifanya ukaguzi mara kwa mara mchana na usiku. Mimi mwenyewe nimekuwa nikifanya surprise visit katika vituo vya kutolea huduma za afya kuhakikisha huduma zinatolewa.
Kwa hiyo Ngoja. Kwa hiyo wazee wa Kakonko wanatudanganya.
Hapana mheshimiwa, ndio maana
wanafika mpaka hatua wanaambiwa nyinyi wazee mambo yenu haya ya bure bure, hata dawa hazipo. Sasa ukisema mnafanya visit na nini, haya malalamiko ni ya uongo. Wewe niambie hayo wamekudanganya. Sasa mimi naelewa, kwani kudanganya ukiwa mtu mzima kuna shida bana?
Hapana mheshimiwa, ndio maana mwanzo nilisema nitalifuatilia kwa undani kujua ni kituo gani ambacho bado hawachukui hatua ili tuweze kuwachukulia hatua.
DMO yuko wapi?
Asante mheshimiwa. Kwa Kakonko
Wewe mwenyewe kwanza mzee, mbona unafanyia vibaya wazee wenzako? Samahani kijana jamani, nimesahau tu, nimechanganya. Wazee wanakulilia, wanakulalamikia. Nini kinatokea mpaka wanakosa huduma?
Mheshimiwa, kwa Kakonko mimi na utaratibu ambao upo wazi. Kwa mzee yeyote atakayekuja kulalamika tunachukua hatua. Kuanzia mwaka Januari 23 hadi Desemba sijapokea lalamiko lolote. Lakini kama kuna mzee yeyote amelalamika, nipo tayari kumsikiliza na kulipokea.
Hiyo barabara haiko katika mpango wa lami.
Kwa waje waende kwa DMO wakalalamike.
Mimi siwezi kudanganya. Mimi sijazoea ni kudanganya. Sitadanganya kwamba tutaweka lami yote, siwezi.
Kweli? Haya bana. Mkuu wa wilaya yuko wapi?
Niko hapa mheshimiwa.
Hebu unda timu yako ya kufuatilia.
Ndio.
Yaani tafuta namna ili uweze kubaini utoaji wa huduma kama wazee wanapewa, na hiyo timu yako sio inayojulikana.
Ndio, nashukuru Mwenyezi.
Ifuatilie kwa namna ambavyo tutapata majibu kwamba kweli wazee wanahudumiwa, kweli wakina mama wanapewa huduma bila kauli mbovu. Yaani yale mambo yote ya kisera yaliyoelekezwa kwenye makundi ambayo yanatakiwa apewe huduma bure, wakiwemo na wamama wajawazito, ifuatilie. Na upande wa chama, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, weka makada wako wa kufuatilia ili ifike hatua tuwatambue kwa majina yao. Tarehe fulani mzee fulani alienda akajibiwa hivi. Sasa majibu ya kwamba dawa hakuna, nyinyi wazee wa bure kwanza mna mzigo kwa nataka wazee na wakina mama hasa wajawazito wapate huduma zao bila bugza. Kawaida ya mwanadamu akijua anafuatiliwa naye anafanya vizuri, si ndio? Akijua hakuna wa kumfuatilia anafanya anavyo. Haya, mzee umempata waziri wako?
Mheshimiwa Mwenezi, simu yake inasema hapatikani.
Katibu wake, msaidi, katibu wa mbunge wa waziri.
Ngoja nijaribu.
Tafuta katibu, tafuta meneja wa TANROADS taifa, tafuta yoyote anayehusika mwenye majibu.
Ukikosa ni vyema ukawa hata na namba ya mke wa kiongozi, unampigia, tunamtafuta mme wako baba. Sawa, kuna waziri, kuna naibu waziri, kuna katibu mkuu, kuna naibu katibu mkuu, kuna DG wa TANROADS, wote hao wana majibu. Wewe apigie wa mimi naomba kilomita zangu. Kutoka hapa kwenda pale ni ngapi? 4. Kwenda halmashauri ni ngapi?
Kama kilomita 3 hivi.
Ah, mzee.
Tunakuwa na huwa naomba kila mwaka zaidi ya kilomita 10. Lakini napewa mita 200, mita 300 kulingana na bajeti ilivyo. Kwa hiyo najenga ninachopewa. Kwa hiyo mwaka huu
Ndio maana mimi nataka upige simu hapa na mimi nikiwepo ili kusaidie kuharakisha mambo, si ndio?
sawa. Sawa kabisa mheshimiwa.
Haya, kuna mambo hapa ya kumalizia wakati wazee wanapiga. Nimefukuzwa kwenye mji wangu sababu sina sizai. Mahakama imeniamuru nitoke. Imempa haki mwanaume abaki kwenye nyumba, sina pa kwenda, naomba msaidiwe. Ukatili wa kijinsia. Hebu mpe microphone. Chama hiki kinamsikiliza kila kura yetu, haibagui dini, haibagui jinsia, haibagui umri. Kwa kila mwananchi ana haki ya kufanya nini? Haya mama, karibu.
Naitwa Maglata Liston Kisanga, ni mke wa meneja ya TANESCO Enoch Bwire, wilaya ya Kakonko. Nimefukuzwa kwenye mji wa
Ngoja kwanza. Mume wako ni meneja wa TANESCO wa hapa mpaka Konko.
Ndiyo, ndiyo, Enoch Jonathan Bwire.
Haya, anaitwa nani? Haya, wakati unaingilia wewe kusema njoo na wewe, ndio hao wanaokata na umeme kumbe. Wanakata familia, wanakata na umeme. Haya, hebu endelea tukusikilize.
Nimefukuzwa kwenye mji wangu kwa sababu sizai, na mahakama imeniamuru nirudi kwetu na imempa haki mwanaume. Tangu nimepewa hukumu, sina hata sehemu ya kula. Naomba nisaidiwe. Na amesema hakuogopi wala hamuogopi rais wala hamuogopi mtu yeyote, na hatanifanyia kitu chochote kibaya ambacho sitakaa nisahau maishani mwangu. Kwa hiyo naomba nisaidiwe.
Haya, huyu mwenye nyumba yake yuko wapi? Huyu yuko hapa. Ni meneja wa mkoa wa wilaya.
Ndiyo,
Haya, meneja wa wilaya yuko wapi? Ndio wewe. Sogea hapa kwa mkeo hapa. Haya, unamfahamu?
Namfahamu mheshimiwa.
Ni mke wako.
Ndio, ni mke wangu.
Haya, sasa sisi wanaume hatuongei mambo yetu hapa. Sawa?
Sawa.
Haya, mshike mkono mama. Haya, mkumbatie hapo hapo. Haya, niwaambie jambo moja tu. Kama alichosema ni kweli, kama alichosema ni kweli, wewe ni kichwa cha familia. Unayo njia ya kufanya akawa na furaha. Mimi mwenzako nimekaa kwenye ndoa miaka 7 bila mtoto, lakini sikumkana mke wangu, na sasa na watoto. Kwa hiyo wewe mwanaume, haya mambo hatutaki kuongea hapa. Wewe beba mkeo, nenda kaanze upya. Na kama kuna biashara, mimi nitawapa mchango wa biashara yenu. Mama una kazi ya kufanya na wewe una kitu cha kufanya. Haya mengine haya sio mazuri. Sawa ndugu zangu?
Sawa, nimekuelewa mheshimiwa.
Shemeji yangu, unapenda kufanya biashara gani?
mjasiriamali mdogo mdogo.
Nikikupa mtaji shilingi ngapi ukiwa chini ya mume wako unaweza kufanya biashara?
Ndiyo,
Shilingi ngapi unataka nikupe?
milioni 5.
Mtaji wako ulionao ni upi?
Wa duka nauza vitu vidogo vidogo, nyanya, dagaa na mafuta.
Sasa milioni 5 sio kubwa kuliko mtaji ulionao.
Badilisha biashara.
Unataka kubadilisha biashara?
Ndiyo.
Naombeni milioni 5 nimpe, arudi kwenye ndoa yake. Wewe unachukua mkeo, si ndio?
Mimi natoa kwa sababu mnarudiana. Kama mrudiani sitoi.
Mheshimiwa, hili swali liko mahakamani, amepewa separation kwa ajili ya kwenda kwao. Ni utengano ambao amepewa na mahakama. Na hata leo hii ametokea kwangu.
Aliyeenda mahakamani ni nani?
Mimi ndio nilienda mahakamani.
Ndio maana anasema wewe si unaweza kutoa kesi mahakamani mkaelewana?
Lakini siwezi kupinga maamuzi ya mahakama.
Kwani iliyooa ni mahakama?
Mimi ndio nimeoa.
Sasa
Na ndio maana mheshimiwa ulivyosema mambo mengine ni ya ndani, tuache hivyo hivyo ya ndani.
ndio maana tusema mahakamani ulienda wewe.
Ndio.
Kwani mahakama ilikusaidia kumpata huyu?
Hapana.
Sasa si unaweza kalimaliza?
Itakuwa ni shida.
Haya basi twende mahakamani, si walisikiliza kesi? Na si wananchi tusikilize. Kilichokufanya uende mahakamani nini? Kweli sababu ya, kwa sababu ikitoka picha ya ndo chanzo cha kumnyanyasa na kumfukuza, itakuwa jambo sio zuri. Uzazi hujipangii. Ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwani kwa ndoa miaka nao mingapi?
Miaka 15.
Sasa si mpango ya Mungu mzee.
Ndio.
Kama hilo ndio kosa lake, humtendee haki. Kama kuna mengine sawa. Mwanamke yoyote, hakuna mwanamke asiyependa kuwa na mtoto. Eti jamani, wapo hao? Mwanamke yoyote kwenye ndoa cha kwanza anatamani awe na nani? Tuambie hilo la uongo. Kama sio la uongo, la mtoto, mahakamani ulienda mwenyewe na kwenye kumchumbia ulienda mwenyewe. Kwa unaweza ukawaambia mahakama, jamani tumeelewana, niachieni familia yangu nihangaike nayo.
Okay. Mheshimiwa, kwa sababu hii swali liko mahakamani, naomba tuiachie mahakama.
Umesema mahakama imesha separate
Na yeye alipewa separation, hajafukuzwa.
na mahakama.
Ni utengano ambao mahakama ilitoa,
Haya, anakaa sawa, anakaa wapi?
sio kufukuzwa.
Amekaa nawe miaka 15. Anakupikia unakula mpaka umekuwa meneja. Kwani wakati anakaa na wewe ulikuwa meneja?
Hapana.
Sasa haujui kama ana mchango kwako.
Sijamdhulumu haki yake.
Haya, haki yake iko wapi?
Mwisho wa siku baada ya miezi 6 hiyo akisharudi, mambo mengine ndio yatafuatia. Kama tutaendelea adhulumiwe haki yake ambayo tumechuma naye.
Hebu mpe microphone mama. Hebu tuambie kwa nini umefukuzwa nyumbani?
Alifukuza kwa sababu sizai, na hata nyumba tulihamia nilimfumania kule saa 5 usiku na mwanamke tukapigana usiku. Na sasa hivi ananifukuza kwa sababu kuna mwanamke anataka kumleta, na amesema kwamba alitoa talaka ya miezi 6, utengano wa miezi 6. Nikienda nyumbani nitakayorudi baada ya miezi 6 atasema mahakamani bado hajajifikiria kwamba nirudi tena nipewe tena miezi 6, nitapewa tena mingine 6 hadi nitashindwa kufuatilia haki zangu. Na akasema hivi kama nataka talaka niende kwenye mahakama ya talaka nipate haki yangu. Mwana akasema hawezi kumwachia mwanamke nyumba.
Jamani, Kakonko kuna wazee? Wazee wa mkoa wapo, wa wilaya? Mnaweza mkakaa nao hawa? Kakonko ye. Mimi nisaidie kitu kimoja tu. Nataka kufanya kitu cha kuamua hapa. Kitu cha kimungu, sio cha kichama hapa. Nataka kufanya kitu cha kimungu. Mpe microphone niambie sababu ya kumfukuza mkeo na kumpeleka mahakamani ni hiyo ya kutokuzaa?
Wala hiyo sio sababu.
Ni nini?
Kwa hiyo miaka 15 yote ambayo tumekaa naye, kwani singemfukuza?
Jibu swali, ndio hiyo?
Mheshimiwa, bahati nzuri hukumu anayo.
Wewe unasema mara mambo yako mahakamani, mara hukumu tayari anayo. Mbona tuchanganya mzee wa TANESCO?
Unajua amani ndio nayoitafuta. Kwa zaidi ya miaka 10 sina amani.
Kwake umekuwa.
Na tunakoelekea ni sehemu ambayo sio salama.
Haya. Naombeni milioni 5. Ni mchango wa Mama Samia kwako. Kama mwanamke unayepambana maisha yako, utasimama na Mungu wa mbinguni atakusimamia. Sasa amue talaka, amue nini, basi mbele ya safari.
Mheshimiwa, naomba ulinzi maana namuogopa kwa sasa.
Ulinzi upo tu. OCD atakulinda. Kaanze biashara. Haya, kuna madai ya pesa za madirisha. OCD yuko wapi? Umsaidie mama wa watu kutunza hela zake, sawa? Na mwenyekiti wa wilaya umjue mama, ujue biashara anayofanya. Na nyinyi wakina mama wote mnaonyanyasika kwenye ndoa, kanunueni bidhaa kwake. Mumuunge mkono. Haya, madai ya pesa za madirisha wapi?
Kwa majina naitwa Stafford John Ntibagejeje.
Haya, ngoja kwanza. Mmeshamwongea na mmeweza. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenezi, hongera na kazi.
Asante Mheshimiwa Waziri, niko Kakonko hapa.
Ndio.
Nimeongea na mtu wako wa TANROADS wa mkoa wa Kigoma.
Ndio mheshimiwa.
Anahitaji msaada wako kwa ajili ya barabara ya kutoka hapa mjini kwenda halmashauri. Ina urefu kama wa kilomita 3.
Aha, kilomita 3.
Kwa bajeti yake anayoipata anaweza kutumia miaka 4 kuijenga. Sasa watu kwenda kwenye ofisi zao za wilaya au za halmashauri, barabara ni mbovu, inatoa sura ambayo sio nzuri.
Ndio mheshimiwa. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo niliwaambia kutafute ili at least
Sisi ni waahidi wananchi kwamba kwenye huo mtandao wa kilomita 3 TANROADS wamekuwa wakijenga mita chache chache 200 hapa 300.
Ndio.
Naomba nilichukue maelekezo ya chama ili serikali tujipange, tuipe kipaumbele kichi kwamba kwenye huo mtandao wa kilomita 3 TANROADS wamekuwa wakijenga mita chache chache 200 hapa 300.
Ndio.
Naomba nilichukue maelekezo ya chama ili serikali tujipange, tuipe kipaumbele kikubwa ili kilomita hizi 3 ziweze kutekelezwa.
Tunakushukuru sana. Sisi shauku yetu mwaka huu wa bajeti angalau iingie na iweze kujengwa. Ili tukija 2025 kuomba kura hapa tunapita na sisi kwenye barabara yetu ya lami inayotupeleka kwenye halmashauri ya mji.
Ndiyo Mheshimiwa Mwenezi, tumelichukua tunaifanyia kazi serikali.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante.
Asante sana. Sasa wewe fuatilia tena, baadaye mkipata hizo mzipeleke kwingine sasa. Sawa? TANROADS wewe push. Ukisahau, ukiona kuna uzito mwambie mkuu wa mkoa, mwambie mwenyekiti wetu wa chama mkoa na wa wilaya tupate barabara yetu, si ndio? Angalau sisi tukija mwakani hapa panapitika, sio mita 200, 300 hatuwezi kufika. Haya, karibu.
Ndiyo Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba.
Kwa majina naitwa Stafford John Ntibagejeje. Mimi ni fundi aluminium, nifanya kazi shule ya sekondari Kanyonza mwaka 2020.
Kanyonza iko wapi?
Iko wilaya hii.
Unamdai nani?
Nilikuwa naidai shule ile.
Aha.
Ilifika hatua nikamdai sana mkuu wa shule, akaniambia kwa kukusaidia naomba nikufikishe kwa mkurugenzi. Nimejitahidi kumfuatilia mkurugenzi, nipigia simu awamu ya kwanza kaniambia andika barua. Barua niliandika ikafika kwake. Nilipwa kiasi kidogo. Awamu zilizofuata nimejaribu kufuatilia kila namna, lakini imeshindikana mpaka tairi za gari zimeisha. Sina namna, yani mpaka dakika ya Tangu mwaka 2021.
Tangu lini?
Mkataba ninao kila kitu.
Haya, mkurugenzi yuko wapi? Njoo ulipe deni hapa. Dawa ya deni silikulipa, si ndio? Unamfahamu bwana? Hebu sogea pale mkurugenzi akuone.
Mheshimiwa Mwenyezi, ukweli kabisa mimi simfahamu au simkumbuki kwa sababu aliingia mkataba na shule kule.
Amesema aliambiwa barua ikaandikwa kwako na wewe kuna hela kiasi mlimlipa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba labda nichukue nikalifanyia kazi kwa sababu Kiukweli
Hebu mpe microphone yeye.
Nilishafika kwake ofisini, yeye mwenyewe alinifukuza, akaniambia hawezi kunisikiliza. Huyu hapa shahidi ni Mwenyezi Mungu, na hapa nasali.
Na leo umfahamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenezi, sio ukweli. Sio ukweli, sijawahi kumfukuza mtu ofisini kwangu.
Haya, sasa tunachofanya ni kirahisi.
Ndio mheshimiwa.
Wewe kwenye msafara wa mwenezi hauendi.
Yeah.
Mchukue anaingia kwenye gari yako, mtafute huyo mkuu wa shule, mkutane. Leo mkubaliane hela yake inatoka lini.
Sawa, nashukuru.
Yaani safari wewe imeishia hapa, unarudi huko na huyo anayekudai. Mimi si safiri na wanaodaiwa.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru mwenezi.
Na chama mfuatilie, mchukue jina la huyo mtu mjue akishalipwa sawa. Na watu wetu wote kama makao makuu fuatilieni, chukueni namba zake na yeye achukue namba zao, sawa? Ili atakapolipwa hela yake tupate taarifa, asipolipwa tujue pia. Hatutaki kusafiri na watu wanaodaiwa. CCM oye!
Sawa.
Kakonko oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Najua ratiba sio rafiki. Hapa tulipo tuna mikutano mingi njiani, lakini mambo yote tunayofanya hapa ni kwa mapenzi makubwa ya chama chetu na kuhakikisha kwamba Daktari Samia anaeleweka kwa wananchi wote. Mama yule mwenye upendo, sio kwamba tuna pesa, hapana, lakini tumetoa hela yetu ya mafuta tumpe huyu mama. Tunajisikia vibaya kuacha kwa sababu hazai. Inawezekana wakina mama wengi wananyanyasika. Tuendelee kumuunga mkono Daktari Samia. Iko siku moja sauti yake ndio itafika mpaka nyumbani kwako, na wewe mwanamama utatoka na ujasiri. CCM oye! Asante sana wana Kakonko, tutaonana tena. Naomba mniruhusu niendelee na ziara.